Comrades power! Comrades viva!
Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga amesema huenda hali mbaya ya uchumi nchini Kenya isibadilike hivi karibuni kwa madai kuwa Rais William Ruto hana ujuzi wa kuendesha serikali yenye ushindani mkali wa uchumi.
First, the civil service is demoralized. They are bringing people from outside the civil service being made permanent secretaries. Somebody who has never even been to Kabete to be trained in administration, does not know how civil service is working, is being recruited and made in there. It's just so and so, so long as it's from my tribe. From my tribe. These things are not going to get better because these people are actually messing up. They don't know how to run a competitive economy.
Hali kadhalika, Raila Odinga ametoa wito wa kukaguliwa kwa maafisa wote wa ununuzi wa serikali, akihoji kuwa suluhu ya masuala ya uchumi Kenya ni kuziba mianya ya ufisadi na wala sio nyongeza ya ushuru.
Increasing taxes is not the solution to the problem we're having. If you increase the taxes, there's always a tendency to evade. People will evade taxes. People, for example, are not paying. You've increased the tax on fuel. Many people are not driving. You don't have that jam on the street the way you used to have it. People are pooling to come to work. As a matter of fact, the consumption of fuel last month went down by nearly 15%. So the revenue that you want to get by increasing the taxes is not there.
Raila ameyasema hayo alipofanya mkutano na baadhi ya viongozi wa wanafunzi wa chuo kikuu nchini ambao walielezea masikitiko yao ya juu ya gharama ya maisha na ada ya juu ya malipo, jambo ambalo linawafanya baadhi yao kushindwa kuendelea na elimu au kushindwa kujiunga na chuo kikuu.
Power. Comrades power. Comrades power. Asanteni sana.